Nilijisikia kuwasikitikia zaidi wale watoto wa shule za msingi ambao tayari walikwisha pitiwa na maganga. Tukiwa pale bwenini tukaelezana tu habari zetu tangu tuagane na Chiku kwa ufupi. Masaseko hapakuwa na habari mpya. Masaseko ni kifupi cha Masasi Secondary School. Hali iliendelea tu kuwa ngumu kwangu. Lucas hakunitoka kabisa akilini. Hata hivyo, nilijitahidi sana kutunza ahadi zangu kwa Lucas za kusoma kwa bidii na kulilinda penzi letu. Ile pete nilikuwa nikivaa kila usiku ninapolala, kwani kila nilipokuwa namuwaza nikishika ile pete, basi nilikuwa najiona kama vile niko naye vile. Nilikuwa nayakumbuka pia yale maua. Ilikuwa ni mara ya kwanza kupokea zawadi ya maua kwa upande wangu. Nilipata kuyasikia hayo kwa wenzangu tu na pia kwenye picha za video na sinema. Nilitamani pia maua yale ningelikuwa nayo, ningealaza ubavuni mwangu kila nilipokuwa nalala. Lakini nilimwachia Chiku, sikuweza kwenda nayo nyumbani. Sikuwa na ujasiri wa kuyapeleka kwa mjomba, kwani angeweza kuleta hisia ya mashaka juu yangu ambayo angeweza kabisa kuharibu mahusiano mazuri yaliyokuwepo kati yangu mimi na walezi wangu. Hata katika kipindi kile cha kuugua, Chiku alishindwa kabisa kuyaleta. Alidai kwamba rangi ya maua aliyoniletea ni ya mtu na mwandani wake. Hivyo kwa mtu mwelevu kama mjomba wangu nisingeweza kabisa kumdanganya kirahisi rahisi. Wakati mwingine nilikaa na kumtafakari sana Chiku, ambaye alionekanika kuyaelewa mambo mengi sana katika ulimwengu, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa ni mpanga mipango, na nilishindwa kabisa kuelewa kama alikuwa na uzoefu wa miaka mingapi. Chiku aliendelea kwenda Mtwara kila Jumapili ili kuonana na Abdi wake, na hata siku moja moja ambazo Abdi angekuwa na dharura ilikuwa ni lazima aende Mtwara au kwa kina Mwanaidi. Kuna siku moja aliniambia kwamba twende wote, maana siku hiyo angekwenda kushinda kwa kina Mwanaidi, lakini sikujisikia kwenda. Mtoko wowote ule bila Lucas haukuwa na maana kwangu. Nilimkatalia, ila nashukuru kwamba alinielewa. Na mara chache alikuwa akiniletea taarifa na salamu kutoka kwa Lucas kadri walivyokuwa anazipata. Tatizo ni kwamba kazi ya Lucas hazikuwa kwenye mji mmoja. Karibu kila baada ya siku mbili au tatu angelikuwa katika mji mwingine. Hilo likafanya mawasiliano yawe ni magumu sana. Ilikuwa mpaka apige simu yeye. Hata hivyo alikuwa anajitahidi. Kila wiki aliwasiliana na Abdi mara mbili au tatu, na mara zote hizo msitizo wa Lucas kwangu ilikuwa ni kusoma kwa bidii na kulilinda penzi letu. Anakumbuka sana Lolita. Angemalizia Chiku hivyo kila alipokuwa ananiletea salamu za Lucas. Hata hivyo, baada ya mwezi mmoja nilipata barua yake ambayo ilinisisimua sana, lakini pia mwishoni ikanihuzunisha sana. Niombe Loli, maisha yangu yako mashakani sana. Nchi za wenzetu hizi vita na ghasia ya kila kukicha. Niombe mpenzi wangu, sitaki nife kabla sijakuona tena. Maneno hayo yalinipa wakati mgumu sana. Niliwaza mambo mengi sana. Sasa nikajua ni kwa nini alikuwa ameichukia sana hii safari hata kabla ya safari yenyewe. Hata mimi sikutaka afe, kama kufa bora tufe sote. Nilipowaza nilitamani kama ningeweza kumjibu barua yake, basi ningemwambia hivyo. Sasa nilipata jibu la huzuni aliyokuwa ameondoka nayo. Hata siku aliondoka aligubikwa na huzuni kuu mno. Japo alikuwa akijitahidi sana kuficha, lakini haikufichika kabisa yani. Hii ikanifanya hata mimi niangukie katika majonzi makubwa sana. Mabadiliko hayo yalimpa Chiku wasiwasi mkubwa, kwani yalitokea baada ya kupata barua ya Lucas. Ingawaje mwanzoni Lucas alianza kwa kuelezea hisia zake za mapenzi mazito sana juu yangu, lakini alivyomalizia ilinipa uoga. Hata pale Chiku alipokuwa amehitaji nimueleze kile kilichokuwa kinikosesha raha, sikuwa na maneno sahihi ya kumweleza, bali nikaona kwamba nimpatie ile barua aisome yeye mwenyewe, japokuwa naelewa kuwa barua ile ilitakiwa ibakie kuwa siri yangu mimi na Lucas. Chiku alitikisa kichwa taratibu kwa kionekanika kuwaza kitu. Sikiliza Lolita mdogo wangu, alianza Chiku kwa sauti tulivu kabisa na taratibu. Elewa kwamba Lucas anakupenda. Hata yeye anatambua kwamba unampenda sana. Hivyo kuwa mbali mbali kama hivi ni jambo litakalowagusa sana. Na hali hiyo ya mtengano inawakera kila mmoja wenu. Hivyo pale mmoja anapokuwa ameandika barua kwa mwenzake, huzielezea hisia hata zile zake za ndani kabisa. Ni kweli kabisa kwamba katika zile nchi anazopita na zile ambazo anazofanyia kazi zina vurugu sana za hapa na pale. Lakini Lucas amekuwa akienda nchi hizo hizo karibu mwaka wa 3 sasa. Hatujai kabisa kusikia malalamiko au shida yoyote ile. Na kama kuna wakati wa hofu ingelikuwa pale mwanzo. Maana Abdi anasema vurugu zilikuwa ni kubwa hadi hata yeye mwenyewe alikuwa akihisi hofu sana. Moyo hautulii mpaka pale Lucas anapokuwa amerudi. Hivyo mdogo wangu, Lucas amekuwa akienda na kurudi salama mara zote. Kwa hali hiyo, hata kama ikitokea ajali au jambo lolote baya, itakuwa ni ahadi tu na itakuwa imefika, jambo ambalo binafsi silihitaji kabisa, wala haliingii kabisa akilini mwangu. Chiku aliongea kujiamini na kufanikiwa kunipa matumaini japo kidogo sana. Pamoja na mahangaiko yote ya kimawazo, bado maendeleo yangu yalifurahisha sana kwa jinsi ambavyo nilikuwa naendelea kung'ara kila nilipokuwa nafanya majaribio ya mwezi. Niliendelea kubakia namba moja tu kwa darasa na kwa mkondo mzima wa kidato cha pili. Nilifurahi sana kutambua kuwa hilo lingeweza kumfurahisha sana Lucas. Nilitamani kumtumia matokeo yangu, lakini ndio hivyo tena. Hakuwa akikaa katika kituo maalum. Sasa nikawa natumaini kwamba arudi aje aone mafanikio yangu haya apate kufurahi na mimi. Sikuwa na jingine zaidi ya kuomba sana ili arudi akiwa yuko salama. Kilichokuwa kinanisaidia ni kule ambako kujishughulisha tu na kazi mbalimbali. Nikawa nimejiwekea ratiba ambayo ilinisaidia sana. Hata pale nilipokuwa napata usingizi kwa shida, sasa hali hiyo imetoweka. Usiku nikipumzika napata usingizi mzuri kabisa. Nilikuwa naamka tu ule muda wangu wa kuomba. Kuna wakati lile wazo la kuhama shule likanijia, japo ilionekanika kana kwamba hilo jambo lilikuwa ni gumu sana. Tunashindwa hata kuja kukutembelea kwa sababu kule ni mbali sana. Hebu ngoja nifanye mpango angalau hata upate nafasi Ruvu au hata Kilakala tu huko Morogoro. Hapo tunaweza kabisa kuja kukutembelea mara moja moja. Alishauri mjomba siku moja, lakini mambo hayakuwa rahisi kama ambavyo alikuwa anafikiria. Hivyo akanitaka niendelee tu kuwa mvumilivu. Wahenga walisema hivi, mvumilivu hula mbivu. Hivyo nikaendelea kuwa mvumilivu. Lakini binafsi nilitamani sana kama ningeweza kupata nafasi kuhamia katika shule mojawapo huko Dar es Salaam. Maana huko ningewasiliana karibu kila siku na Lucas, hata kama ni kule kwake, maana kwa mjomba ingekuwa kujishtaki mwenyewe. Nikajisikia raha sana kusikia sauti ya Lucas. Ningemueleza jinsi ambavyo ninavyopata taabu sana kumwaza. Sikuwa na shida nyingine, maana kama ni pesa alinitumia za kutosha muhula mzima alizotuma ndani ya ile bahasha aliyokuwa ameniletea Abdi bandarini siku ambayo nilikuwa naondoka kuja shuleni. Hata mahitaji yangu aliyokuwa amenitumia yangenitosha kabisa muhula mzima. Pia alinifungulia akaunti benki, ila kwa mazingira ya hapa shuleni nisingeweza kwenda kuchukua pesa ninapokuwa nahitaji. Hata hivyo alisema kwamba anaendelea kuniongezea kidogo kidogo tu ije inisaidie hapo baadaye. Ni katika mkanganyiko wa mawazo nilipopokea barua na postcard moja hivi nzuri sana pamoja na maua iliyokuwa imetumwa kwa njia ya posta. Postcard hiyo ilikuwa ikinitakia heri na fanaka katika masomo yangu, na barua ilielezea kwa undani hisia zake. Kwa hakika barua alizokuwa akiandika Lucas angelikuwa anatumia anwani ya shule ningeweza kufukuzwa na kwambia. Lakini kwa vile zilikuwa zinapitia kwa Abdi kisha Chiku hadi kwangu, hakukuwa na shida kabisa. Ingawa Chiku alikuwa ananitaka niongozane naye Mtwara, lakini sikuwa najisikia kabisa kwenda. Nilikuwa naona kama vile naenda kuwanyima tu uhuru wao. Badala yake niliona kabisa ni bora nikazane na kusoma tu. Ilikuwa Jumapili moja ambayo sitakuja kuisahau katika maisha yangu. Chiku alienda Mtwara kama kawaida yake, nami baada ya kuoga na kupata staftahi asubuhi nikaanza ratiba yangu ya kujisomea. Kwa kawaida nilikuwa nasoma zile sehemu ambazo sikuwa nimezielewa vizuri wakati walimu wakiwa wanafundisha darasani. Kurudia kulikuwa kunanisaidia sana kuweza kupata kile ambacho walimu alikuwa amekusudia tuelewe. Na zile sehemu ambazo bado zingelikuwa na utata ningeomba msaada kwa wenzangu ili kunielewesha zaidi. Na niliwategemea zaidi wale wa madarasa ya juu ambao hawakusita kunisaidia kila nilipokuwa nawafuata. Hata hivyo hayo yalikuwa ni matukio machache tu. Sehemu nyingi nilikuwa na mudu tu kuweza kuziweka sawa mwenyewe na kuzielewa vizuri kabisa. Ratiba yangu siku hiyo ilikuwa nianze na hesabu Kisha fizikia kwa majira ya asubuhi. Mchana ilikuwa nisome chemistry na biolojia. Baada ya vipindi viwili vya asubuhi ndipo ningepata chochote na kupumzika kidogo. Baada ya mapumziko ningeendelea na vipindi vingine viwili vilivyobakia. Ni baada ya hapo ningelikwenda kupumzika kusubiri habari zozote kutoka kwa Chiku. Kubwa zaidi nikisubiri kupata taarifa zote kutoka kwa Lucas, maana kukaa wiki nzima bila kupata habari zake ilikuwa ni sawa kabisa na mwaka mzima kwangu. Hata hivyo, namtukuza sana Mungu Baba, kwani sasa niliweza kujisomea bila kusumbuliwa sana na mawazo ya mchumba wangu. Sasa kwa nyakati za mchana, changamoto kidogo nilipata wakati wa kulala, sikuwa napata usingizi mapema. Wakati nikiwa katika somo langu tu la mwisho ambalo lilikuwa elimu viumbe, yani biolojia, tena nikiwa ndio kwanza nimemaliza, nilimsikia mtu akiwa anakuja upande wa chumba ambacho huwaga natumia kuweza kujisomea. Sikuwa na haraka kugeuka ili kumuona mtu huyo, lakini mwendo wake tu ulinifanya niinue macho yangu hata kabla hajagonga mlango. Nikajaribu kutafakari kama angelikuwa ni nani huyu tena kwa mwendo ule. Sikuweza kabisa kupata jibu sahihi wakati huu hapa zaidi ya kusubiri. Hamu ya kutaka kumuona mtu huyo ikaongezeka kadri alivyokuwa anakaribia mlango. Na sasa hisia tofauti zikawa zimepita kichwani mwangu. Kwanza lilikuwepo swala la usalama. Huyo aliyekuwa amekuja haeleweki na hiki chumba kilikuwa kipo pembeni kidogo. Ilikuwa nadra sana mtu kupita upande huu. Na huyu anayekuja haeleweki kama alikuwa anakuja kwa heri au kwa shari. Maana huo mwendo, shaka iliongezeka sana kwa kuwa sikuwa na kawaida ya kutembelewa na yeyote yule katika chumba hiki zaidi ya Chiku. Nilifanya siri kwa sababu sikutaka usumbufu wakati wa kujisomea, maana niliamua hata kama kutokwenda kanisani ili nijipange vizuri katika masomo yangu, pengine nikilenga zaidi kumfurahisha Lucas bila kujua kwamba nafasi ya Mungu Baba katika maisha yangu. Mlango uligongwa mara moja na yule ambaye alikuwa anagonga akatumbukia ndani ghafla. Nikajikuta nikitazamana na Chiku alionekanika kufadhaika. Macho yalimuiva yakionyesha kwamba alikuwa amelia sana, tena hakutaka hata kunitazama pima usoni. Na muda aliorudi leo lilikuwa ni swali jingine. Vipi dada Chiku? Nikauliza nikiwa sasa namfuata, hata sikumbuki niliinukaje, lakini ghafla tu kama aliyekuwa amekumbuka kitu alijishika kichwa na kusema, nimemuuzi sana Abdi leo na kichwa kinaniuma sana mdogo wangu. Nimerudi bila ridhaa yake. Najua kwamba amechukia sana, lakini hakumalizia kile ambacho alichokuwa anataka kusema, akanyamaza ghafla na kuwaza. Una panado mdogo wangu? Aliuliza bila kujali kwamba kaniacha njia panda, maana hajaeleza kinagaubaga kilichotokea. Ninazo, lakini mbona asubuhi uliondoka mzima tu dada? Nikauliza kwa fadhaa, maana nitajia yeye ndo aniletee ujumbe wa Lucas. Asa nilikuwa nimemtegemea niletee habari za kuupoza moyo, ndio huyo ambaye amekuja mgonjwa. Na sijui kama huko mtala kumeendeka, mbona mapema sana? Haya maswali yasiyopata majibu yalipita haraka sana kichwani mwangu, maana tayari nilikuwa nimeanza kuchanganyikiwa msikilizaji. Hali hii bwana ilinianza kwenye gari, nikajua kwamba ni tatizo la kupita tu, lakini kinyume chake ni kwamba nilipofika ndo kwanza hali ikazidi kuwa mbaya. Licha ya maumivu ya kichwa nilianza hata kutapika. Sikuweza hata kuhangaika na chochote kile. Nilishia kuomba tu kurudi hapa. Kwani dada hukwenda na dada Mwanaidi leo? Nilidakia na kumuuliza kwa mshangao. Naomba kama nitapata hizo panado nimeze tu nipumzike kidogo mdogo wangu. Nikisikia afadhali nitakuelezea kila kitu. Sikuwa na jingine zaidi ya kusema vitabu vyangu na kumsaidia Chiku ule mzigo ambao tulikuwa tumeongozana kwenda bwenini. Hali ilikuwa ni tulivu sana, wanafunzi wengi, wengine walikuwa wameenda kula. Tulipofika bwenini nilimpa zile panadol na maji akameza akapumzika. Mimi akili yangu haikutulia tena, roho ilihangaika na kutangatanga. Nilifikiri labda Abdi alikuwa amemuudhi. Bado nikaona haileti kabisa maana, au labda ni Abdi anaumwa. Lakini hata kama Abdi ni mgonjwa, ndio ashindwe kabisa kuniambia hata mimi. Isitoshe mbona anaonekanika kama vile mtu ambaye amechanganyikiwa? Labda Abdi kafanya mapinduzi au ni Chiku ambaye amefumaniwa nini? Sijui. Na kila nilikuwa najiuliza pale halikuonekanika kuwa na majibu yaliyonyooka. Sauti za wenzetu zikasikika zikiwa zinakuja bwenini.
Mimi nilikaa juu ya stuli karibu kabisa na kitanda cha Chiku nikiwa namtizama, wakati mawazo yakiwa yanaendelea kushindana sana kichwani mwangu. Kundi la kwanza lilisimama mlangoni kwa mshangao kana kwamba hawakutarajia kabisa kutukuta pale bwenini. Kuna nini jamani, mbona hivi? Aliuliza kiranja wa bweni ambaye alikuwa ni mmoja wapo kati ya lile kundi la kwanza kabisa kuja bwenini. Anaumwa, nilijibu kwa mkato bila hata kumtazama yote ule. Yule kiranja alimuinua Chiku na kumfunua uso, maana alikuwa amejifunika gubi gubi. Kisha akampa pole, naye aliitikia kwa shida kama mgonjwa wa pneumonia. Kwani hata kuwema kwake kulibadilika kabisa. Wapi mpa nauma zaidi mpendo wangu? Aliuliza kiranja yule kwa upole sana. Bila shaka Chiku aliitikia kwa ishara, maana sauti haikusikika. Kama ni kichwa inaelekea kinauma haswa, mpaka machozi yanamtoka, alieleza kiranja huku akiwa anawatazama wenzake kwa zamu. Kichwa kinauma vibaya nyie, acheni tu na wala hata msiombe. Alianza mmoja kuongea na hapo kukatokea ubishi wa nini kinauma zaidi. Kila mmoja alijielezea kutetea hoja yake tu hadi kusababisha kelele. Sasa jamani, kama mtu anaumwa kichwa kiasi hicho, hizo kelele si zitamzidishia sasa? Niliuliza nikionesha kuuzika kidogo. Nyamazeni basi jamani. Hakuna ugonjwa usiouma na kumsumbua mtu, bali hutegemea tu ukubwa wa tatizo, alikemea kiranja na kushauri. Vipi, amekula? Aliuliza. Acha atulie kidogo. Kwa hali hii hapo hawezi kabisa kula chochote kile kwa sasa. Amemeza dawa, ngoja tujipe tu kama saa moja hivi tuone maendeleo yake, nilijibu. Tena wanafunzi wengine walianza kuondoka. Mwisho aliondoka kiranja akiahidi kurudi tena kuja kumuona mgonjwa ili aone hali ambayo itakayokuwa inaendelea kama kutakuwa na haja ya matibabu zaidi. Sikuweza kabisa kusoma kitu. Japo nilitoka kidogo na kutembea huku na huko, lakini bado hiyo haikusaidia. Bado nilikuwa na kazi ya kuweza kumkagua mgonjwa wangu kila mara. Hata ule muda wa kujisomea usiku wa Jumapili hiyo sikwenda, ingawaje Chiku alionekanika mwenye nafuu. Kesho yake sote tulikuwa tumekwenda darasani kama kawaida. Japokuwa Chiku hakuwa mchangamfu sana, pia inaonekanika kwamba hakupata usingizi, kwani na mie pia kama kawaida yangu sikupata usingizi mapema. Nilimwacha akijigeuza geuza tu pale kitandani, na hata nilipokuja kuzinduka usingizini, yeye bado alikuwa akihangaika tu. Nililazimika kumuuliza kama maumivu yanazidi, lakini alinitoa wasiwasi kabisa kuwa kuna unafuu. Asubuhi alikuwa ni wa kwanza kuamka na kufanya shughuli zake kama kawaida kabla ya kujiandaa kwenda darasani. Nilipomwona kaamka nikashukuru, nami nikaamka nikiamini kabisa kwamba kweli nafuu ipo. Sikuwa na haraka kuuliza kuhusu safari yake ya jana. Nilihofu nisije kabisa nikatibua mambo mengine kabisa kichwani mwake. Tulishinda kukiwa kuna ukiwa siku hiyo, japokuwa alijitahidi sana kufanya shughuli zake, lakini bado alikuwa ni mnyonge sana. Pamoja na unyonge huo, bado sikutia shaka sana, kwani nilijua kwamba inawezekana kabisa kwamba ni kwa sababu tu ya kukosa usingizi usiku kucha. Swala la kwamba huenda Chiku alikuwa kanasa au hata alikuwa amefumaniwa alikuwepo kabisa yani. Chiku alikuwa ni mjanja na makini sana. Zilipita siku mbili, mimi kama kawaida yangu sikupata usingizi mapema, lakini Chiku siku hiyo bahati ikawa yake. Akiwa katika usingizi tena ndani ya ule ukimya wa giza totoro, Chiku alianza kuweweseka. Kwanza sikujua alichokuwa kikisema, lakini baadaye maneno yalisikia kabisa. Hata siamini. Lucas kufa? Haiwezekani kabisa, alisema na kutulia kidogo kama ambaye alikuwa akiongea na mtu fulani hivi. Jina Lucas liliinua pale kitandani, nikawa sasa nimekaa. Maskini mdogo wangu Lolita, nitamueleza vipi mie jamani? Alalamika Chiku huku akiwa anaanza kulia huko huko usingizini. Baada ya kugumia kwa sekunde chache alianza kuongea tena. Kwa wakati huu sasa masikio yangu yalikuwa pima akiwa anamsikiliza. Niambie ukweli Abdi. Yaani Lucas kauawa kweli? Eh? Kama aliyekuwa akiongea na mtu mwingine akatulia kabla ya kuendelea. Maskini Lucas amekufa na ujana wake jamani. Eh? Namhurumia zaidi mdogo wangu Lolita. Atamshika nani sasa? Atakuwa mgeni wa nani jamani? Mbona kifo hakina huruma jamani? Akaendelea kuweweseka Chiku akiwa sasa anakumbuka kama ambaye alikuwa akipambana na mtu fulani.
Hata nisipomweleza nitamficha hadi lini? Maneno hayo yalikuwa yameambatana na kukuruka kuruka tu, akiwa anarusha tu mikono na miguu yake, akiwa sasa analalama kwa kugumia kabisa maneno yakiwa hayasikii vizuri. Ni jinsi gani nilikuwa nimeinuka na kupiga kelele sikujielewa. Kati ya wasichana ambao walikuwa wamekurupushwa usingizini na kelele hizo, mmoja wapo alikuwa ni Chiku. Kuna nini Lolita? Alijikuta kiamaki kwa mshangao sana. Tena usiniulize mnafiki mkubwa. Lucas kafa alafu unanificha? Nilisema nikiendelea kugumia tu kwa uchungu. Kwanza Chiku alidua. Alipozinduka kanisogelea. Sikiliza mdogo wangu, si vyema kupiga kelele kwa jambo ambalo usilijua. Tena utafanya matangazo sasa kwa shule nzima. Aliongea Chiku kwa sauti ya chini kabisa, huku wanafunzi wengine wakiwa wanainuka vitandani mwao na kuja kujua kulikoni. Kuna nini jamani? Ilikuwa ni sauti ya kiranja wa bweni akiwa amejifunika shuka juu ya zile nguo zake za kulalia. Naona alikuwa anaota bwana, alijibu Chiku, wakati na mimi nikiwa najitahidi kupambana na yale machozi ambayo sasa yalikuwa yakitilika kama mto. Hata hivyo haikuwa rahisi, nikaona bora nijifunike tu gubi gubi. Aumwi huyo? Akaendelea kudadisi kiranja wetu. Ugonjwa gani tena wa kushtuka tu usingizini wana na kelele kama hizo? Alihoji Chiku. Ya, huwezi kujua dada. Hii ni masasi eti. Au majisawe? Alitania mwanafunzi mwingine hivi na kusababisha kicheko kwa wengine. Huku wengine wakiwa wamejiinamia tu wasijue kinachoendelea. Fikra za kwamba Lucas kwa sasa ni marehemu zikaendelea kuchukua asilimia nyingi sana katika ubongo wangu. Uhakika wa kwanza kabisa ni jinsi ambavyo alivyokuwa akiniaga yeye mwenyewe. Hata kuondoka kwake kulikuwa na utata sana. Alionekana kana kwamba asingerudi tena. Tabia yake kwa maandalizi yote ya safari yake ni kama vile ambaye alikuwa ameshakiona kifo chake katika safari yake hiyo. Hivyo alionekanika kuaga kusiko kwa kawaida. Tena basi, Chiku katika kuweweseka kwake akataja kuuawa. Nani atakuwa amemuua mtu yule muhimu sana kwangu na kwa nini awe Lucas? Nilipofika hapo sikuelewa kabisa kilichokuwa kiendelea, kwani sikuweza kabisa kustahimili chochote. Hata wazo la kusema kwamba shule ingefahamu na kufanya nifukuzwe pia, hilo halikuwa tena katika uwezo wa akili yangu. Kwangu kama Lucas alikuwa amefariki kweli, basi hata shule haikuwa na umuhimu kwangu. Nilifungua macho yangu taratibu. Chiku alikuwa kando yangu na chumba tulichokuwemo hakikuwa chumba kigeni kwangu. Tumekuwa tukifika hapo mara nyingi sana kumuona matroni pale ambapo linapokuwa limetokea tatizo la kiafya kwa yeyote yule. Si pengine bali ilikuwa ni katika zahanati ya shule. Kilikuwepo chumba maalum kabisa cha kuweza kuwapumzisha wagonjwa waliokuwa wamezidiwa. Ni baada ya kugundua kwamba nilikuwa mahali hapo ndipo nilipojiuliza jinsi nilivyokuwa nimefika. Kwa kuwa kumbukumbu zangu zilikuwa zimekufa, nikalazimika kumuuliza Chiku. Kwa nini niko hapa dada Chiku? Nilimuuliza nikiwa nimemkazia macho, nikiwa najaribu pia kukumbuka, lakini sikukumbuka kitu chochote kile. Nikabaki tu kuzisoma hisia za Chiku. Ni wakati nikisubiria jibu kutoka kwa Chiku ndipo matron alipoingia akiwa na mfuko mdogo. Mbona hamzungumzi bali mnatazamana tu kama vile mnaogopana? Aliuliza matron akiwa amemwelekea Chiku. Karibu mama, karibu tu mkague tu mgonjwa wako hapa, alisema Chiku akionekanika kulikwepa lile swali la matron. Lakini pia akafuta haraka matone ya machozi yaliyokuwa yameanza kumtawala katika macho yake. Japo alijitahidi kuyazuia, lakini sauti yake ikamshtaki. Matron alimgeukia na kumtazama, maana tayari Chiku alishainuka na kuwa wima akiwa amempa matron mgongo. Chiku aliyeepuka macho ya matron kwa kugeukia ukutani akijaribu kutabasamu. Baada ya matron kumtazama kwa muda, alinigeukia na kunitazama kwa dakika chache kabla ya kuniita. Lolita. Abe, niliitika kwa unyonge sana, lakini macho yangu yalimtazama kwa ukali ambao mimi sikujua wala hata kutambua. Vipi, mbona nitazama hivyo? Aliuliza matron kwa mshangao, akionekanika kupata hofu pia, huku akimtazama Chiku kama aliyekuwa akimpa ishara ya kuchukua tahadhari. Kwa bahati mbaya, Chiku alikuwa ametupa mgongo akiwa anaipekua ile kalenda pale ukutani. Hata hivyo, hakuonekanika kusoma chochote kile katika kalenda hiyo zaidi ya kwamba kupitisha tu wakati. Kwa nini niko hapa mama matron? Niliuliza nikijaribu kuifanya sauti yangu iwe ya upole, lakini macho bado yalitazama kwa ukali sana. Mimi nikiwa hata sielewi yalikuwa hivyo. Unaumwa Lolita? Wewe tulia tu upate matibabu, wala hata usisumbuke sana, unahitaji kupumzika.
Majira ya saa 3 asubuhi niliwekwa kwenye gari ya shule tayari kupelekwa ndani ya hospitali kwa vipimo zaidi. Kwanza kuwepo kwa Chiku, kiranja wa zamu na kiranja wa bweni, nilipata tu hisia kuwa inawezekana nikawa napelekwa Ndanda kwa vipimo zaidi, maana ndio ulikuwa utaratibu. Nilipofika huko nililazwa na wenzangu wakarudi shuleni, mimi nikaendelea kufanyiwa uchunguzi. Siku iliyofuata walikuja wanafunzi wengine, msimamizi wetu wa darasa, kiranja mwingine wa zamu na msaidizi wa kiranja wa bweni, wakiongozwa na mwalimu mmoja hivi wa zamu. Mwalimu alipopata majibu ya vipimo alionekana kuchanganyikiwa kabisa. Iweje hakuna ugonjwa ili hali alisumbua watu kiasi cha kuweza kuwalaza macho usiku kucha? Alijiuliza mwalimu akishindwa kabisa kuelewa. Haiwezekani. Alijikuta akiwa analopoka mwalimu wakati akiwa anapokea majibu hayo kutoka kwa daktari ambaye alikuwa amenipokea na kuagiza vipimo. Inawezekana kwamba alikuwa amepata ndoto mbaya na inawezekana kabisa kwamba atakuwa amepata kitu kinaitwa mental disturbance kitaalamu, kwa maana ya mvurugiko wa akili. Hayo yaliyoongelewa ofisini kwa daktari mimi nikiwa sipo, lakini tayari mwalimu Monica aliugua kwa mashaka na wasiwasi mkubwa sana. Hata alipokuwa amerudi wodini kwangu hakuwa yule ambaye alikuwa ametoka kuniona punde. Hakuwa na furaha na ule uchangamfu wake ulikuwa umetoweka. Hapo alijitahidi kunifariji, lakini bado alishindwa kabisa kujibu swali langu. Akaendelea kuniongopea kama alivyokuwa anafanya daktari, eti bado uchunguzi unaendelea, maana eti ningefanya vipimo zaidi. Mwalimu Monica aliondoka akiniahidi kunitembelea tena kesho yake. Inaelekea kama mwalimu huyo alikuwa ameomba niendelee kubaki pale hospitalini kwa siku mbili zaidi, labda vipimo vinaweza kuthibitisha mimi kuwa nilikuwa na ugonjwa ula. Lakini hata baada ya vipimo kupimwa kwa siku 3 bado hapakuonekanika chochote katika vipimo vyote. Hivyo kwa siku 3 nilizokuwa nimekaa hospitalini nikaonekanika mwenye nafuu sana, lakini bado sikuweza hata kukumbuka jinsi ambavyo nilivyoanza kuugua. Huo ukawa ni utata ambao ulikuwa umeendelea kunisumbua sana kichwani. Ndani ya hospitali hiyo walikuwepo masista ambao walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kuniombea na kunifariji. Pia walikuwa wananishirikisha kusoma maandiko matakatifu yaliyokuwa yananifanya nijione kama ambaye niliyekuwa nimezaliwa upya kabisa. Wenyewe walijipangia ratiba ambayo iliniwezesha mimi kupata neno na maombi kila asubuhi, mchana na jioni. Siku ya 3 na ya 4 wakanipeleka kanisani ili kushiriki ibada, na siku ya 4 mchana nikawa nimeruhusiwa na kurudi shule nikiwa nimeondoka na ushauri wa masista hao kwamba mtegemee Mungu Baba wala sio mwanadamu, naye atakuonyesha ukuu wake. Japokuwa nilijiona niko sawa, ila namna wanafunzi wenzangu walivyonitazama ilionyesha kwamba sikuwa sawa. Lakini pia sikujua tatizo ni nini, ila tu ni kwamba kila niliyekuwa nakaribiana naye alionekanika kujihami sana, kama kwamba alikuwa na hofu nisije nikamdhuru. Na hata kila niliyekuwa namuuliza kile ambacho kilikuwa kimenipata, hakuna ambaye alikuwa akinijibu. Siku yale aliniambia kwamba nilianguka kitandani, lakini ni vipi nisikumbuke nilivyoanguka likawa ni fumbo lile lile kwangu. Nilipodadisi akanijibu kwamba huenda nilikuwa naota nikiwa nipo kwenye usingizi mzito. Kilichonishtua tena ni kule kumkuta Chiku akiwa amehama kitanda. Sababu ya yeye kuhama haikuniridhisha kabisa. Unajua Loli, kuna maswali nataka nikayakukotoe tu na huyu dada hapa. Hivyo nimemwomba tu huyu hapa mdogo wangu mwingine awe na wewe, maana tukifanyia hiyo kazi nyumbani kwetu tutakusumbua sana. Alijitetea Chiku na kunifanya kwa kiasi nimwamini, kwani daktari alishauri kwamba niendelee kupumzika kwa wiki nyingine zaidi bila kushika kitabu na bila kuingia darasani. Hivyo nikajikuta nikiwa naamini maelezo ya Chiku. Japo ningefurahi sana kuwa naye karibu, lakini nilikubaliana na kila hali sasa, ukizingatia kwamba Chiku alikuwa kidato cha 4. Niliendelea kupewa watu wa kunitunza kwa zamu na vilanja waliongezwa bwenini kwetu. Hilo likazidi kabisa kunidhihirishia kuwa hali yangu haikuwa shwari kabisa. Jumapili iliyofuata Chiku alienda Mtwara kama kawaida, lakini aliponiaga alinieleza kuwa Abdi asingefika siku hiyo, bali yeye alikuwa anafuata tu mzigo wake. Ni wakati huu tangu niumwe nilipomkumbuka tena Lucas kwa uzito sana. Nilianza tu kuhesabu miezi kwamba kama safari yake ilikuwa imekwenda vizuri, basi angeweza kurudi siku yoyote ile kati ya wiki mbili zijazo.
Nilijifariji na kujipa tu matumaini. Kumbe matukio yote ya wiki jana hakuna hata moja lilikuwa lipo kwenye ubongo wangu. Chiku aliondoka mapema sana asubuhi kama kawaida yake, lakini alirudi mapema kama ambaye aliyeishia mjini Masasi. Hilo alikunishangaza kwa sababu aliniambia mapema kabisa kwamba Abdi asingekuja. Nikaona kwamba huenda aliishia kwa kina Mwanaidi tu. Alikuja na mzigo akaweka kwenye begi lake. Baada ya kusalimiana na kujuliana hali, aliondoka kwa maelezo kuwa anakwenda kufanya kazi ya mwalimu hivi, maana ingehitajika asubuhi kabla ya kipindi cha kwanza. Mbona leo umerudi mapema sana dada Chiku? Nikauliza ili kuwa na uhakika kabisa na kile ambacho nilikuwa nakifikiria. Sikufika Mtwara mdogo wangu. Mwanaidi alinichukulia mzigo tangu jana, na kwa vile leo haendi huko, hakukuwa na sababu ya mimi pia kwenda huko mpaka Mtwara. Nilikuwa nipo tu kwa kina Mwanaidi nikiangalia video. Baada ya chakula cha mchana nikaona kwamba nirudi tu nije hapa kufanya kazi ya mwalimu. Sitaki kugombana na walimu dakika hizi za majeruhi. Ni kweli dada, mwaka wa mwisho ni wa kujilinda sana, nilidakia. Wakati Chiku alipokuwa anatoka na vitabu vyake kwenda darasani akiwa na mwanadarasa mwenzake anayeitwa Neema, bado katika ubongo wangu niliona kabisa kuna jambo aliko sawa. Lakini nini hicho? Bado ulikuwa ni utata kwangu. Nikataka kulitafuta hilo jambo, kisha nikajifunika na kulala, lakini sikuwa nataka kabisa nipate usingizi, bali nilitaka kumuondoa yule ambaye alikuwa akinitunza. Maana nilijua kuwa akiona nimelala usingizi lazima tu atatoka kidogo. Nilijua pia kuwa kesho yake ilikuwa ni ratiba yangu mimi nikaonane tena na daktari ili nipate kibali cha kuingia darasani, kwani nilitamani sana kuanza ratiba zangu za masomo. Dakika 10 baada ya kujilaza na kujifunika vizuri pale kitandani, nikaanza kukoroma kama vile nilikuwa nimelala fofofo. Maana Chiku aliwahi kuniambia kuwa nikiwa katika usingizi mzito huwaga na koroma. Japo ilikuwa katika hali ya utani tu, nikaona huenda kuna ukweli ndani yake. Na kweli kama nilivyotarajia, muda mfupi baadaye nikamsikia yule msichana akiinuka taratibu na kuondoka kwa kunyata akiishia zake nje. Nilipohakikisha kuwa hakuwepo mtu mwingine pale ndani, niliondoka kitandani kwa tahadhari sana. Nikakielekea kile kifurushi cha Chiku alichokuja nacho. Sikuwa na kawaida ya kugusa vitu vyake bila idhini yake, ila pia yeye hakuwa na kawaida ya kunificha chochote kile, kila kitu tulishirikishana. Lakini sasa naona kabisa kama kuna kitu ananificha. Hicho ndicho ambacho nilichokuwa nataka kukifahamu kabla sijachelewa. Nikafungua lile begi kwa tahadhari kubwa sana, ili asije akagundua tofauti yoyote ile aliyokuwa ameweka mwenyewe. Nikakifikia kile kifurushi na kukifungua kwa tahadhari ile ili asije akagundua tofauti na atakavyokuwa ameweka yeye mwenyewe. Baada ya kukifungua, nilikutana na jozi mbili za viatu vipya kabisa, gauni moja na nguo za ndani. Jambo hili lilinishangaza kidogo, kwani hakuwa na kawaida ya kuja na kitu akaacha kunionyesha. Pili, kile kitendo cha kutaka kuwa na maongezi na mimi anapokuwa ametoka safari zake, jambo ambalo ni jipya kabisa kwangu toka tulipofahamiana. Hata mimi sikuwa kabisa namficha kitu. Hizi zilikuwa ni dalili mbaya sana kwangu. Nikaona pengine ni kwa vile tu kulikuwa na mtu wa tatu, pengine alisubiri muda tu tukiwa tuko sisi wawili tu ili anionyeshe, maana wahenga walisema usimwage mtama kwenye kuku wengi. Hata hivyo akili yangu ilikataa. Au sikute ni Abdi ameamua kumchezea shere, maana bado Chiku hakuwa Chiku yule mcheshi na mchangamfu. Alikosa raha kwa kiasi fulani hivi. Ni fikra hizi na ile hali yake tu vilivuta dhamira ya udadisi sana ndani yangu. Nikaendelea kupekua zile nguo ndani yake, nikaona barua, nikaichukua. Juu ya bahasha kulikuwa kumeandikwa jina la Chiku na mwandishi pia nilimjua. Nikataka kuirudisha haraka, lakini kitu ndani ya ubongo wangu kikanilazimisha kuifungua. Nikashindana nafsi yangu kwa sekunde kadhaa. Upande mmoja akili kaniambia kwamba nivirudishe vitu vya watu, maana haikuwa vyema kabisa kusoma siri za wawili ambao wanaopendana bila ridhaa yao. Kila nilipokuwa nataka kurudisha, sauti ndani ya moyo wangu ilinihimiza sana kwamba nifungue. Nilipotaka kurudisha, ile wazo la kufungua likawa na nguvu zaidi, nikaangaza huku na huko. Nilipohakikisha kwamba hapakuwepo na mtu mwingine zaidi yangu, tena kote kulikuwa kimya kabisa. Nikainyosha barua ile baada ya kuitoa kwenye ile bahasha, lakini haikuwa na kitu chochote ndani yake.
Kwa kuwa mwandiko ulikuwa ni wa Abdi na haikuwa na kitu bahasha ile kule ndani, nikawa nimeanza kuikunja barua kurudisha ambamo ilikuwa. Kwa kuchelea kusoma siri za watu kabisa, sikutaka hilo swala. Kwa nini tunaamini kabisa kusoma siri za watu wengine bila ridhaa yao ni dhambi mbele za Mungu Baba. Lakini katika harakati za kuikunja, macho yangu yakanasa jina Lucas katika barua hiyo. Hakukuwa na kujihoji tena. Nilijikuta nikiwa nimekwisha kuinyosha. Nia ilikuwa ni moja tu, kujua nini kilikuwa kinaongelewa kuhusu Lucas wangu. Barua ilikuwa ni fupi na yenye kuchoma sana moyo wangu. Ilisomeka hivi: Mpenzi Chiku, sitaweza kuja tena Jumapili hii kama nilivyokuwa nimekueleza, kwani tunashughulikia mazishi ya Lucas. Tutazika siku ya kesho kwa sababu maiti iliwasili jana. Tafadhali naendelea tu kukutahadharisha kuwa usimweleze Lolita habari hizi. Utamdhuru bure mtoto wa watu. Jumapili nitakuja Mtwara kama kawaida, lakini sina mzigo. Tutaongea mengi hapo nitakapokuwa nimekuja. Nitahitaji kuwaletea tu zawadi nyingi tu ili Lolita asishitushwe kabisa na ukimya wa mpenzi wake. Mengi tutaongea Jumapili ijayo. Wasalimia wote. Wako wa maisha, Abdi. Ilimalizia barua hiyo niliyokuwa nimeisoma kwa taabu sana. Hata sielewi ule ujasiri wa kuisoma hadi mwisho ulitoka wapi. Eti Lucas kafa. Na kutokana na tarehe ambayo hii barua ilikuwa imeandikwa, basi tayari Lucas alikuwa amekwisha zikwa tangu jana. Bila kujielewa, ule mfereji wa machozi haukuwa na kizuizi tena. Kujua kuwa Lucas hakuwa tena duniani kulikuwa ni kuzito kiasi cha kutokubebeka kabisa ndani ya ubongo wangu. Kutoa machozi peke yake hakuweza kabisa kumaliza ule uchungu. Muda wote wa kuyatafakari hayo, bado nilikuwa na ile barua. Nilipokumbuka nilikunja kunja tu na kuibana mkononi. Hata sielewi kwamba nilikuwa nimekusudia kuipeleka wapi. Nguo nilizokuwa nimevaa ghafla nikazihisi kuwa ni nzito, nikaanza kuzilalua vipande vipande na kuzitawanya chini. Ni baada ya kumaliza kuzilalua nguo zote ndipo wazo likanijia la kukimbia kumfuata Lucas. Nilianza kukimbia nikiwa napiga kelele. Nililia nikiuliza, yuko wapi? Hamwezi kabisa kumchukua kijingajinga tu, lazima arudishwe. Yalikuwa ni maneno ya kujirudia rudia tu nikiwa naelekea nje sasa. Bila shaka ni kelele hizo ambazo zilizokuwa zimemshtua yule ambaye alikuwa akinitunza kule nje alikokuwa, na akaanza kutimua mbio kuja ndani. Tukakutana mlangoni. Kikumbo nilichomkumba kilimpeleka chini hatua 4. Mimi sikuwa na muda wa kuweza kujua aliyomkuta huko ni nini, maana sikuwa mimi tena hata kidogo. Nilikuwa zaidi ya upepo. Hata ile barua sasa niliiona nzito katika mkono wangu, nikaitupa nyuma yangu huku nikiwa natimua mbio. Bila shaka barua hiyo ilifika wakati mwafaka, kwani ile naitupa tu na Chiku alikuwa anakuja upande huo. Akaiokota. Baada ya kuikunjua alishtuka na kuchanganyikiwa kabisa, akakimbilia bwenini, wakati wenzake walikuwa wakikimbilia kunifuata mimi. Sijui nilikuwa nataka kukimbia mpaka wapi, maana kadri nilivyokuwa nasikia tu kelele za wanafunzi ambao walikuwa wakinikimbilia ndivyo nilivyokuwa nikiongeza mbio, maana sasa nilikuwa naongozwa na kuendeshwa na upepo wa mawazo ya kufa, maana sasa nilikuwa naona dunia kwamba ikinizunguka mimi. Uhai haukuwa na maana tena kwangu bila Lucas. Wakati nikifanya haya yote sikuwa mimi tena. Ghafla nikadakwa na yule mlinzi pale getini, na kama hakuwa amejiandaa vizuri basi tungeenda wote chini. Waliokuwa wakinikimbilia tayari walikuwa na kanga niliyokuwa nimefungwa kabla ya kubebwa kurudishwa bwenini. Haikuwa kazi rahisi kuweza kunidhibiti, na jitihada za kumpata mwalimu wa zamu zikaanza mara moja. Haya sasa, barua ya Abdi kwa Chiku inamthibitishia Lolita kuwa Lucas wake hayupo tena duniani. Jambo linamfanya achanganyikiwe haswa hadi kufikia hatua ya kutaka kujiua. Je, nini hatima ya Lolita? Ili kupata majibu ya maswali yote haya ulionayo kuhusu simulizi hii, fuatana nami msimuliaji wako Director ON katika msimu wa pili wa simulizi, kwa sababu hapa ndio mwisho wa msimu wa kwanza. Mambo bado ni mengi, muda ndio umekuwa mchache. Lakini kifo cha Lucas huko ilikuwaje? Vipi ile nyumba ya Lolita ambayo alikuwa anamjengea Lucas ataweza kupata zile mali, kiwanja pamoja na ile nyumba? Na vipi ahadi zote ambazo kama ndio Lolita ataweza kukubali kuishi bila kuwepo na hizo ahadi?
Lakini mwanzoni kabisa mwa simulizi, kama nakumbuka, ilionekana alipata mchumba wa kizungu. Ilikuwaje mpaka akafikia hatua kupata mchumba wa kizungu? Lakini aligoma kabisa kuolewa na mtu huyo kwa sababu ya tu kumbukumbu za mpenzi wake ambaye bila shaka alikuwa ni Lucas. Kama ni mwingine basi ni nani huyo ambaye alikuwa anamkumbuka mpaka alikataa kabisa kuolewa na mzungu? Lakini mwishoni kabisa ni kwamba Lolita alikuwa amekonda sana, hawezi hata kunyanyua chochote kile isipokuwa shingo yake tu. Nini ambacho kilimkuta Lolita mpaka kufikia katika mazingira hayo? Hayo na mengine mengi basi nitakujuza zaidi ndani ya msimu wa pili wa simulizi Lolita Nagubikwa na Machozi. Usikose kuwa nami katika msimu wa pili. Ndani ya S-Mix hapo msimu wa pili unapatikana mpaka mwisho kabisa. Bila kusahau kupitia 0677 062012 unaweza kupata msimu huu hapa wa pili mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika msimu wa pili.